Ambacho watu wengi nafikiri mlikuwa mnajiuliza ni kwa nini tangu tumewaona pale ambapo msiba umemalizika mpaka leo hatukuweza kuwaona tena wakiwa pamoja, na ni siku nyingi kiukweli zimepita. Wako watu pia mlikuwa mnadhani maybe huenda Zari the Boss Lady pamoja na huyu rafiki yake ambaye walikuwa wakionekana naye mara nyingi, maybe kuna tatizo lolote limejitokeza tangu marehemu aweze kufariki. Sasa jana kupitia video clip baadhi ambazo zimekuwa zikitembea sana mtandaoni, ni juu ya ujio nyumbani kwake wa rafiki yake huyu hapa kipenzi ambaye alikuwa na mahusiano na marehemu Ginimbi na amekuwa ni rafiki yake Zari the Boss Lady mkubwa tu. Hawa ni wanawake wawili ambao wamekuwa wakideti na wanaume wenye mafanikio makubwa sana. Unakumbuka marehemu Ginimbi ni miongoni mwa msiba ambao ulishtua watu wengi sana kutokana na jamaa alikuwa anamiliki mali nyingi sana, magari ya kifahari na vitu vingine kama hivyo hapo. Ni kama tu ambavyo ipo kwa Zari the Boss Lady kwa wanaume ambao amekuwa akidate nao. Kwa bahati mbaya hawa ni marafiki wawili ambao wote wamewahi kupoteza wapendwa wao. Kwa mfano Zari amewahi kumpoteza pia Mr. Ivan, mwanaume ambaye alizaa naye japokuwa pia walikuwa hawajaolewa. Kwa hiyo wako na tabia nyingi ambazo zinashabihiana. And that's why pia urafiki wao watu wengi wamekuwa wanaupenda sana kwa sababu wanaweza pia hata kufarijiana. By the way, pia jana baada ya kufika South Africa nyumbani kwa Zari the Boss Lady, amekutana na familia ya Zari the Boss Lady akiwemo Tiffah pamoja na Nillan, na unaona baada ya kuwabeba basi watoto walikuwa wamefurahi sana, lakini pia Zari the Boss Lady ameshangazwa na muonekano wake mwanamke huyu hapa kupitia voice ya Zari the Boss Lady ambayo inasikika kupitia smartphone wakati anachukua hii video clip. Amekuwa akizungumza namna ambavyo ameshangazwa na muonekano wa mwanamke huyu hapa ambaye ni rafiki yake, namna ambavyo anaonekana kuzidi kuwa mrembo siku baada ya siku, lakini pia anaonekana kuwa na shepu nzuri sana. Unajua Zari amekuwa anapenda sana hizi shepu ambazo anaonekana nayo kama huyu rafiki yake, yani kitumbo kinakuwa kidogo, lakini sehemu za makalio hapa kidogo zinakuwa na ukubwa fulani. Kwa hiyo ukimtizama huyu dada yuko na huo muonekano. Hatujajua kuhusiana na muonekano wa huyu dada kama ni surgery pia, kwa Zari amesha confess kwamba yeye amefanya surgery ya kupunguza tumbo. That's why tumbo lake limekuwa lembamba sana, jembamba la kutosha tu, na sehemu zake za makalio zimeongezeka fulani hivi. Though pia utasikia kuna watu wanasema hapa kuna mambo za vigodoro na vitu kama hizo hapo, lakini kuhusiana na rafiki yake huyu hapa imekuwa ngumu kufahamu kuhusiana na muonekano wake, kama kweli na yeye pia amejihusisha na hizi mambo za surgery au ni muonekano wake ama ni mwili wake ambao yuko nao since day one huko nyuma. Bana, Tiffah amekuwa licha ya huyu rafiki yake kushangazwa na ukuaji wa watoto hawa, lakini ukirudi kwenye reality pia kweli watoto wamekuwa, na si Tiffah tu, pamoja na Nillan wote wamekuwa vizuri sana, wamekuwa wakubwa kwa kweli. Lakini pia kuhusiana na muonekano huu hapa wa rafiki yake, kama mwenyewe alivyodai kwamba wamekuwa na body ambayo ni sexy kwa kweli inavutia, lakini ni kweli pia huyu dada bwana yuko na muonekano wake ambao kiukweli ni mzuri sana. Ukirudi kwa Zari mwenyewe utakubaliana na mimi pia kwamba yeye pia si haba na si kitoto. Na kama rafiki yake huyu hapa pia amefanya surgery, basi watakuwa wanafarijiana kwa sababu kama nilivyokufahamisha kwamba wako na tabia mingi ambazo zinashabihiana. Mfano baadhi ya matatizo ambayo yamewahi kuwakuta wote kwa pamoja ni hayo hapo ya kupoteza wapendwa wao, lakini wapendwa wao hawa wote walikuwa na pesa nyingi sana. Unakumbuka katika msiba wa marehemu Ivani, japo si vizuri kuzungumzia sana hizi mambo zimepita, lakini ni vizuri pia kurecall kwa sababu ya kitu ambacho nimekufahamisha. Mfano msiba wa marehemu blaza yetu Ivani kutokea Uganda, uliona mpaka pesa zikimwagiwa kwenye kaburi lake pale, pesa mingi tu, and ameacha pia vitu vya thamani vingi, magari ya kifahari, hama za kutosha, range za kutosha na gari zingine. Sasa unakumbuka pia Ivani, ndugu yetu Ginimbi pia ameweza kuacha mali nyingi kiasi gani. Yeye pia kwenye msiba wake ziliweza kumwagwa pesa nyingi nyingi sana, bila kusahau vilevi vya kutosha. Ni vile vile tu ambavyo ilifanyika pia kwa Mr. Ivan. Kwa hiyo hawa ni marafiki ambao nafikiri urafiki wao huenda ukadumu kwa muda mrefu sana. That's why nimegundua watu wengi kwa nini Wanapezewa na urafiki wao kati ya Zari pamoja na huyu dada ambaye amekuwa kideti na Ginimbi. Tofauti yao ukubwa ni kwamba Zari ni mtu maarufu sana, tofauti na huyu rafiki yake. Rafiki yake si mtu wa mitandao sana, na nafikiri hii hapa pia inachangiwa na kwamba hakudeti na mtu ambaye yupo kwenye mitandao sana, kwa sababu Zari miongoni mwa kitu ambacho kimemfanya kuwepo kwenye midomo ya watu ni mahusiano yake yeye pamoja na Diamond Platnumz na kuzaa naye pia. Nafikiri hapo ndipo jina lake limeweza kwenda mbali mara mbili zaidi. Unaitizama Hot Chamber, kazini wako naitwa Samba. Karibu tena, endelea kututizama kila mara ambapo tunakuwa tuko hapa kwa ajili ya kukufahamisha mengi zaidi. Time nyingine niko hapa pia kukufahamisha mengine kibao.